Power. Tuko na mjadala mbili. Ya kwanza ni ya mafuta. Hii William Samoei Arap Chirchir ameongeza. Na ya pili ni ya ODM. Nitaanza na ya mafuta. Ya kwanza, Ruto mwenyewe alisema Wakenya wameisha Kenya.
Wajinga.
Oh, wajinga wameisha Kenya. Yeah. Na kitu ambaye Ruto anasahau ni moja. Wakati alisema wajinga wameisha Kenya, yeye ndiye alibaki akiwa mjinga. Sababu huwezi danganya mjinga abaki kuwa mjinga, ataerevuka. Naweza kumbuka William Ruto akikampaign na akiuliza former president Uhuru Kenyatta ya kwamba mafuta imefika hadi 135. Wakati huo ilikuwa 135. Imefika aje? Inafaa wakae chini na wale wakuu wa mafuta waongee. Leo hii tunataka kuuliza Ruto akiwa president pia yeye leo ya kwamba mafuta imefika hadi 197. Imefika aje hii 197 hii? Imefika aje? Hebu tuelezee. Hebu enda kaa chini na akina Opiyo Wandayi wako. Ukuje tuambie. Huyo expert wako huyo. Mafuta imefika aje hapo? In fact ilifika 206, then ukatudanganya eti una reduce na 10 bob. Alafu unakuja unatuambia ati oh, si unaona nilipandisha 40 nikatoa na hiyo 40 nikarudisha na 30. Bana, sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Swali ambayo uliuliza Uhuru Kenyatta. Sasa mimi leo nakuuliza, hii 197 imefika aje? Hebu pia amuka utuelezee. Na usituambie maneno ya vita ya Iran. Sababu tunajua vizuri. Na usitudanganye. Tunajua vizuri ya kwamba Iran ilisema ya kwamba hiyo vita haita affect Africa na Asia. Hiyo vita ita affect wapi? Nchi za wazungu. Kwa nini mnatuongezea mafuta saa hii? Eti mafuta sasa mnatuambia ati vita. Niliona pia Wandayi jana akienda kudanganya watu wa kwao huko sijui ni Uyoma sijui wapi. Ati yo rais amejaribu, ameweka subsidies nini? Hiyo subsidies ndio mlikuwa mnakataa wakati Uhuru Kenyatta aliweka. Na ile wakati ilikuwa vita ya ukweli. Ile haikuwa vita ya uongo. Hii ya saa hii Iran imesema Afrika hawatafungia mafuta. Wewe, hii pesa yako unaongeza. Ni mafuta gani imefungwa? Na juzi tumeambiwa mafuta imejaa wapi? Hapa Mombasa. Imejaa ya mwezi mzima hapa Mombasa. Mnaongeza kwa nini miezi 3? Kwa nini mnaongeza? Sijui huyu expert amekuwa expert ya kuongeza tu vitu. Ni kama amewekwa na huyu William Ruto, ile style ya William Ruto, ile style ya majambazi. Ni nini uko nayo? Ni mimi na ni nini? Sawa, wacha tuongeze hii. Hiyo maneno tunakataa kama Wakenya. Sababu gani? Mafuta ikiongezwa, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Tunataka kusema hivi, unaona sahi maziwa inatoka 70, itatoka 80. By next week kila kitu inaenda kuongezeka. By next week hata hii maneno ya matatu wanaenda kuongeza bei. Alafu mnatuambia ya kwamba eti mafuta taa ndio mmeacha hapo hamjaongeza. Sasa ni nani anatumia mafuta taa jameni? Hebu mtuambie ni nani anatumia mafuta taa? Mafuta taa inatumika wapi? Mafuta taa inatumika wapi? Expert Opiyo Wandayi, mwache kutuchezea akili bwana. Sisi wajinga. Sisi wajinga. Sisi wajinga. Nikimalizia bwana Spika, nimesikia umeongea maneno, umetuletea mjadala ya ODM ya kwamba watajiondoa. Kitu ya kwanza, ODM wakitaka kujiondoa, mimi nataka kuambia Gladys Wanga, nataka kuambia mzee wetu youth leader, nataka kuambia huyu mtu wa huyu Mjaluo anajifanya huyu Junet Mohamed, huyo Oria anajifanya Mjaluo.
Nataka kuambia Abdulwasa sijui Swarib sijui Swarab. Huyo. Tena nataka kuambia Simba Arati, mukitaka kuondoka kwa hiyo broad base yenyu, mrudishe pesa mlikula.
Yes.
La sivyo, William Ruto unajua kazi yako. Sitasema William Ruto unajua kazi yako.
Chukua.
Unajua kazi yako.
Chukua.
Hauwezi toa pesa bure. Huwezi patia watu pesa bure.
Bure.
Hauwezi. Fanya kazi yako ili unajua.
Kujia.
Fanya ile kitu. Fanya ile kitu.
Haraka.
Gladys Wanga, fanyia Gladys Wanga ile kitu.
Kitu.
Fanyia ile Gladys Wanga hiyo kitu. Sababu gani? Hao watu wakati walikuwa wanakatazwa na kina James Orengo ya kwamba huyu mtu ni mkora. Huyu mtu ni mkora. Hamkuwa mnasikia? Saa hii ukiona venye Gladys Wanga analia machozi huko Homa Bay. Haitawezekana. Unaambia nani? Hatutaki kutuambie. Hatutaki kukusikia. Hatutaki kukusikia. Wewe kama unataka vizuri, sisi kama Linda Wananchi tuko tayari kulinda huyu mama wetu ambaye anaitwa Gladys Wanga. Akisharudisha pesa, arudishe pesa kwanza, alafu arudi, na akikuja hapa anakaa memba huko nyuma, nyuma.
Nyuma, Nyuma.
Gladys Wanga ukikuja Linda Mwananchi nyuma, Nyuma kabisa, nyuma yangu utapanga line huko nyuma.
Nyuma.
Oburu Oginga, wewe ni youth leader wetu, tunakuheshimu kama mzee. Wewe kuja tu, lakini hata tutakupeleka retirement. Sababu gani? Utakuwa mzee wetu, utakuwa tu mtu tunakubembeleza tu na maneno matamu matamu ili uishi salama. Lakini maneno ya kuongea maneno ya chama, utakaa nyuma. Utakaa nyuma. Mtu ambaye ameuza ODM zaidi ni huyu Mworia.
Junet.
Huyu Mworia huyu Junet. Junet kwanza nataka William Samoei Ruto amwekee mtu wa UDA huko. Na sisi kama Linda Mwananchi pia tumwekee mtu huko. Ndiye aare, si kulia, aare. Sababu ametuchosha, ameharibu chama na saindi anajua ya kwamba watu wananunuliwa. Wakati tulikuwa tunawaambia mtanunuliwa, mtanunuliwa, walikuwa wameweka tumbo yao mbele. Na hiyo tumbo yao saa hii wacha ifanye kazi vizuri. Lakini tunaomba Ruto, namalizia Bwana Spika nikisema hivi. Mr. William Samoei Ruto, ile 100 billion ambayo ulitoa ilifanya SDC pale. Tafadhali, hao watu wakikuepa, ODM wacha ikuepe. Lakini hao watu nimetaja, hao wakikuepa, mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Sauti ya serikali. Wacha sauti ya serikali.
Bunge la wananchi.